Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika halmashauri ya mji wa Kahama, na kwa hakika kipindi hiki kinaenda kuweka rekodi moja kubwa na muhimu sana kutokana na tukio kubwa ambalo limefanyika katika sekta ya ushirika. Unachokwenda kushuhudia leo ni mahojiano ya moja kwa moja na mwenyekiti wa chama cha ushirika kikuu cha Kahama, Kahama Cooperative Union, Comrade Emmanuel Cherehani, ambaye anakwenda kutueleza baadhi ya mambo muhimu na makubwa ambayo chama hiki kimekwenda kuitendea nchi hii, lakini kubwa zaidi kuwatendea washirika. Nini sasa ambacho tunakwenda kukiongelea hapa? Kabla sijakupa uhondo huo, nataka nikutayarishe ili uweze kufuatia kipindi hiki kwa umaridadi ukijua nini ambacho tunaongelea. Sasa hivi ninavyoongea hapa, kuna vyama 10 bora kabisa, vyama vikuu vya ushirika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chama kikuu cha ushirika cha Kahama, Kahama Cooperative Union, ndio kinashika namba 1 katika Tanzania. Unaweza ukaona sasa umuhimu wa chama hiki. Lakini chama ambacho kinashika namba 2 ni CHUTCU, kwa maana ya Chunya Tobacco Cooperative Union. Namba 3 ni TANECU ambacho hiki kiko katika mkoa wa Mtwara, na kinachoshika namba 4 ni Ronali katika mkoa wa Lindi. Namba 5 ni Sonamku ambacho kiko katika mkoa wa Ruvuma Songea. Lakini vile vile namba 6 ni Mamku ambacho kiko Mtwara. Unaweza kuona hapa mkoa wa Mtwara umeingiza vyama viwili vikuu vya ushirika. Namba 7 ni Tamku katika mkoa wa Ruvuma kwa maana ya Tunduru. Kwa hiyo Ruvuma unaweza kuona pia imeingiza vyama vikuu viwili vya ushirika katika vyama 10 bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama namba 8 ni Njoreku ambacho hiki ni chama kikuu cha ushirika katika mkoa wa Njombe, na namba 9 ni Simku ambacho ni chama kikuu cha ushirika katika mkoa wa Simiyu, na namba 10 ni Koreku, Coast Region Cooperative Union. Hivi ndivyo vyama 10 bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kahama ikiwa inashika namba 1 chini ya uongozi thabiti kabisa wa mwanamapinduzi na mzalendo Emmanuel Cherehani. Kwa hakika tunajivunia uongozi wake, lakini kubwa zaidi tunajivunia uzalendo wake. Jambo la pili ambalo mtazamaji na hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo nataka nikufahamishe ili uweze kuielewa vema kabisa sekta ya ushirika, ni swala muhimu ambalo limewezesha KAKU kuweza kufanya mapinduzi makubwa katika msimu wa mwaka 2020-2021. Vyama vya ushirika katika Tanzania vilishaacha kununua mazao kwa sababu havikuwa na mitaji, lakini si mitaji tu, hata vitabu vyake vya hesabu vilikuwa ni vibaya kutokana na ufisadi na wizi uliokithiri. Lakini mwaka wa fedha 2020-2021 chama kikuu cha ushirika cha Kahama kimeweka rekodi mara baada ya kuanza kununua zao la pamba moja kwa moja kutoka kwa wakulima, na hivyo kuwapatia wakulima faida maradufu na kuwapa bei kubwa zaidi bila ya kuweza kupunjwa na wafanyabiashara kutoka sekta binafsi. Chama hiki kwa uaminifu mkubwa kabisa na kwa kupata sifa halisi kutoka Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Development Bank, kilikopeshwa bilioni 4.6 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa kiwanda cha kuchakata pamba ambacho nyuma yangu unaona hapa ni baadhi ya marobota ambayo yamekwisha chakatwa na kiwanda hiki ambacho kimefaidika na mkopo kutoka katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo jumla yake ni bilioni 4.6. Ndani yake kulikuwa na kukarabati kiwanda hiki, lakini ndani yake pia ilikuwa ni kwa ajili ya kupata fedha sasa za kununua pamba kutoka kwa wakulima. Nini ambacho kimefanyika kwenye kiwanda hapa? Katika mkopo wa bilioni 4.6 ambao ulikuwa umepewa chama kikuu cha ushirika cha Kahama katika ukarabati wa kiwanda, zilitengwa milioni 85 kwa ajili ya ukarabati wa kiwanda. Haya ni makadirio ya wataalamu, lakini kwa usimamizi wa kizalendo kabisa wa Comrade Emmanuel Cherehani, badala ya kutumia milioni 85 katika ukarabati wa kiwanda hiki zimetumika milioni 15 tu. Milioni 70 nzima zimewezwa kuokolewa. Huo ndio uzalendo wa vitendo, huo ndio unaambiwa simama uweze kuhesabiwa. Kwa hakika Chama kikuu cha ushirika cha Kahama kinarudisha sifa ya muungano wa vyama vya ushirika Tanzania, kinarudisha sifa ya sekta ya ushirika kama ilivyokuwa katika miaka ya 70 na kama ilivyokuwa katika miaka ya 50 na 60, ambapo sekta ya ushirika iliweza kuhusika katika kupigania uhuru wa taifa hili. Lakini jambo jingine muhimu ni kwamba katika hii bilioni 4.6 ambayo imetoka Tanzania Agricultural Development Bank, bado tena chama hiki kimetumia bilioni 3.6, bilioni moja nzima imeweza kurudishwa. Unaweza ukaona uzalendo wa kiasi gani, uzalendo ambao kwa hakika ni wa kujivunia kwangu mimi na wewe pia. Lakini hayo pia yamewezekana chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli. Jambo jingine muhimu sana ambalo nataka niweze kukufahamisha hapa, chama hiki kikuu cha ushirika cha Kahama kwa kuaminiwa na serikali kilipewa kandarasi ya kuweza kuleta viuadudu kutoka nchi za nje kwa ajili ya sekta ya tumbaku pamoja na pamba. Bilioni 36 toa 8, hizo nyingine zote zilikuwa na kwenda katika mkondo ambao sio halali. Unaweza ukaona uzalendo kwa hakika umetamalaki katika chama kikuu cha ushirika cha Kahama. Jambo jingine muhimu ni kwamba unapokuwa na sekta binafsi tu ndio inanunua pamba, inaamua kununua hiyo pamba kwa bei ambayo wanataka wao. Kama hutaki acha. Mwaka huu wa 2020 21 kwa chama kikuu cha ushirika cha Kahama kuingiza miguu yake katika soko la ununuzi wa pamba, imewalazimisha sekta binafsi kufata bei ya Kahama Cooperative Union. Kahama Cooperative walikuwa wakiamua kununua kilo moja kwa shilingi 700. Huyu mtu binafsi hawezi kusema 650 kwa sababu hawezi kupata pamba. Kwa hiyo wananunua 700 wote. Kahama Cooperative Union ikisema inanunua 800 na wale binafsi wananunua 800. Matokeo yake KAKU imeweza kuweka rekodi kubwa sana ya mwaka wa fedha 2020-2021 katika ununuzi wa zao la pamba kwa kuwa market leader. Manake ilikuwa inawavuta wengine wafanye vile ambavyo KAKU inafanya. Napoongea na wewe hapa, tayari chama cha ushirika cha Kahama kimeingia katika mpango kazi wa kuweza kutengeneza kiwanda cha kukamua mafuta kutokana na mbegu za pamba ambazo zitakuwa zinazalishwa hapa katika kiwanda cha kuchakata pamba katika mji wa Kahama. Mtazamaji wa TBC1, sasa naomba ufuatilie mahojiano ya moja kwa moja na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama Emmanuel Charahani, ambapo swali la kwanza nakwenda kumuuliza atuambie historia fupi ya chama kikuu cha ushirika cha Kahama.
Naitwa Emmanuel Peter Charahani, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama KAKU, Kahama Cooperative Union. Kwanza nishukuru kwa hatua hii ambayo mmekuja kwa ajili ya kujua historia ya KAKU ni nini. Kwa uelewa ambao mimi kwanza nimeingia mwaka 2014 na lakini chama hiki kimeandikishwa mwaka 1994 chini ya Shireku. Na kuandikishwa kwa chama hiki ni ule umbali wa namna gani ya kupata huduma wananchi, kwa sababu kutoka Kahama kwenda Shireku kwa ajili ya kupata huduma ni zaidi ya kilomita 150, kitu ambacho kiliwasukuma wazee wetu wa kipindi kile. Ukiangalia KAKU ilikuwa inamiliki Bukombe, Mbogwe, Biharamulo mpaka Chato. Sasa eneo lote mpaka Geita lilikuwa liliko chini ya Shireku. Ndio wazee walipoona sasa angalau kuanzishwe chama hiki ambacho kitasimamia maeneo yote mpaka Geita, na ndio ilikuwa tunasimamia mpaka Geita. Kwa hiyo umbali kwanza, lakini pia namna ya kupata huduma na namna ya kufanyazi wa kazi. Ndio maana wazee wetu kipindi kile wakaamua sasa kukaa kushirikiana na wataalamu, wakaandika andiko, wakapeleka kwenye bodi ya Shireku, na hatimaye sasa wataalamu wakapitisha na bodi ya Shireku ikapitisha hatimaye kuandikishwa kwa chama kikuu cha ushirika cha Kahama Cooperative Union mwaka 1994. Lakini chama hiki kikawa kinamiliki eneo la Geita. Wakulima wote waliokuwa wanalima eneo la Mbogwe na Bukombe walikuwa chini ya Shireku. Lakini mwaka 2013 kama sikosei, nako pia kuligawanyika, ikazaliwa MBCU, imezaliwa kutoka KAKU, imezaliwa CCU, wale wote walikuwa chini ya KAKU. Kwa hiyo historia yake kwa ufupi kabisa kwamba ni ule umbali wa namna ya kupata huduma kwa wananchi, lakini namna ya kuwafuatilia na kuwasimamia wakulima ambao walikuwa kilomita nyingi sana kutoka Shireku. Kwa hiyo wazee wetu wakapitisha, mrajisi wa vyama vya ushirika kipindi kile wakapitisha na kuandikisha chama kikuu cha ushirika ikaitwa Kahama Cooperative Union KAKU. Vyama vilivyotoka KAKU ni Chato Cooperative Union CCU, chama kilichotoka KAKU MBCU, Mbogwe Bukombe Cooperative Union ambavyo navyo sasa vimejitegemea na vinafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria ya ushirika.
Vema sana. Kwa hiyo inaonyesha chama kikuu cha ushirika cha Kahama tayari kimekuwa baba, kwa maana kwamba kimezaa sasa Cooperative Union mbili, kwa maana ya Chato Cooperative Union CCU pamoja na Mbogwe Cooperative CCM MBCU.
Yeah.
Safi kabisa. Unapoanzisha taasisi kama hii au jambo lolote, lazima unakuwa na makusudi makuu ambayo yanakusukuma sasa nianzishe. Nini vile vile ambayo ulikuwa ni msukumo sasa wa kuanzisha hiki chama, na mmetekeleza kwa namna gani sasa huo msukumo ambao wazee wenu waliweza kuanzisha chama mwaka 1994 ambao ni takriban sasa miaka 30?
Msukumo mkubwa kabisa ni kuwahudumia kwa ufanisi sana wakulima wanaohudumiwa na chama kikuu cha ushirika Kahama, ambacho sasa kwa kushirikiana na wilaya, kwa kushirikiana na mkoa, kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa kushirikiana na wanachama vyama vya msingi walioko chini ya KAKU, tunaendelea kutekeleza kwa azima kabisa malengo na mazumuni yaliyokuwa yamewekwa na wazee wetu kwamba tujitegemee, tuandikishe chama, tujimeke kutoka Shireku ili hawa watu waweze kupata huduma kwa ukaribu. Na kweli mpaka sasa ninavyokuambia wanachama wetu wanapata huduma vizuri, tukianza na kwa sababu sisi tuna mazao mawili, tuna tumbaku, tuna pamba. Wakulima wetu wa tumbaku tuendelee kuwahudumia vizuri, kuwapetekea pembejeo kwa muda unaotakiwa vizuri, lakini tunatafutia masoko na kuwaunganisha na wanunuzi na taasisi za fedha, kitu ambacho tunafanya ingawaje changamoto tunazikutana nazo, lakini tunafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini bado wakulima wetu wa pamba, kilio chetu kubwa sana ni kuhakikisha pamba inanunuliwa na chama chao kikuu cha ushirika KAKU, jambo ambalo tumeanza kulifanya msimu huu. Tulikuwa tunatamani sana, mimi toka niingie madarakani, kwamba pamba hii inunuliwe na KAKU, pamba hii imilikiwe na wanachama, mbegu hizi zimilikiwe na wanachama, na lengo letu mpaka mafuta nayo yamilikiwe na wanachama wetu, kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu kupitia serikali yetu ya awamu ya 5 kinaendelea kufanyika vizuri kwa usimamizi mzuri wa serikali, kwa usimamizi mzuri wa Wizara ya Kilimo.
Asante sana. Jambo jingine muhimu ambalo nataka uambie watazamaji wetu, nini mafanikio makubwa ya KAKU toka imeanzishwa ambayo kwa hakika wewe kama mwenyekiti unatembea kifua mbele?
Mafanikio makubwa kabisa ya KAKU, na sio ya KAKU tu, na wengine wote ambao tuko kwenye vyama vya ushirika, cha kwanza ni uaminifu. Uaminifu, uchapakazi, uadilifu. Ni kujua na kujua nini kwa nini uko hapo na uko hapo kwa niaba ya kina nani. Ukitambua haya yote, najua kwamba utapita mle mle ambapo serikali yetu inataka, utapita mle mle ambao hata tume yetu ya ushirika inataka, hata wanachama wetu wanataka. Kwanza lazima uwe muwazi kwa kile unachokifanya kwa wanachama wetu. Jitahidi kusoma mapato yao, wajue wamekusanya nini na wamefanya nini, kitu ambacho tunakifanya kwa usimamizi wa bodi yangu na usimamizi wa vyama vyangu vya msingi.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza nilipofika hapa Kahama ni uzinduzi wa kinu hiki cha kuchakata pamba ambacho imeelezwa kilikuwa kimekufa miaka 7 iliyopita, toka mwaka 2013 hakifanyi kazi, lakini imeweza kukopa fedha na kukifukua miaka 7 baada. Hili nini ambalo iliwasukuma mpaka mkasema kwamba hii jineri sasa muifufue? Lakini mnajisikiaje sasa kwamba jineri ambayo zamani ndio ilikuwa injini kuu ya uchumi ya chama sasa inafanya kazi chini ya uongozi wako?
Kwanza mimi niseme, labda nirudi nyuma kidogo, kilichonisukuma kufufua jineri hii, kwanza tunapoangalia serikali yetu inavyofanya kazi, tukaangalia Mheshimiwa Rais anavyoongea kwenye majukwaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu anavyoongea muda wote kuhakikisha ushirika unasonga mbele, na sisi tunapokuwa tunaangalia ndio tuko madarakani. Kwa hiyo hicho kwanza ni msukumo. Tunaangalia walipoingia tu Mheshimiwa Rais madarakani, cha kwanza ni kurejesha mali zote zilizokuwa zimetawanywa. Tumeshuhudia kabisa kwamba mali zote zilizokuwa za Shireku zimerudishwa, zilizokuwa za Nyanza zimerudishwa. Tumeangalia vyama vilivyokuwa KNCU, Kagera Cooperative Union, mali zao zote zilirudishwa, viwanja, majengo na seti zote. Sasa tukasema kwamba hivi kama serikali yetu inafanya hivi na imetupa dhamana na uhuru wa kusimamia ushirika, na sisi tukasema kwamba kwa nini tusionyeshe nia na madhubuti kabisa kwamba tuungane na juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha wakulima wanapata huduma kwa karibu na ushindani wa karibu sana wa kibei. Na kubwa sana kilichotusukuma kwamba serikali iko inataka nini, waziri mkuu anataka nini, makamu wa rais anataka nini, na sisi tukasema kwamba tukae na bodi na wataalamu wetu, tukaomba kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu yetu Bashe, na yeye tarehe 1 mwezi wa 10 alikitembelea hiki kiwanda akashauri, kwa sababu alipoangalia ina vyerehani vipya. Vile vyerehani hivi vilikuwa na vyerehani vya kizamani, Lakini baada ya kuingia sisi madarakani tukaamua kuondoa vile virehani, tukaagiza virehani vya bajaji pamoja na mzani. Kama umeuona pale kuna mzani mkubwa wa kisasa wa digitali wa tani 80. Ule mzani ni mkubwa sana, sidhani kama kuna mzani mwingine wa hivyo. Gari nzima inaingia mazima inapimwa. Tuliviagiza India. Na bahati nzuri kabisa vitu kama hivyo virehani vile 16 pamoja na mzani tuliuagiza India kwa fedha za ndani, wala tukukopa benki. Kwa hiyo baada ya kumweleza naibu waziri swala hili lilimuuma sana, akasema lazima aweke mkono, aishauri serikali ili tuweze kukopeshwa fedha tuweze kununua pamba. Na sisi tukaendelea kukaa na wanachama wetu, tukafanya mikutano yetu, tukaandaa maandiko. Mkutano mkuu bahati nzuri ulipokuja nao wa mwaka ukalizia, kwa sababu sisi ili uanze process, cha kwanza wenye mali uwape mamlaka wao washauri kwamba je, mnaweza mkapitisha hii. Mkutano mkuu kwa sauti moja ulipitisha kwamba tukope bilioni 4.6 tuweze kununua pamba yao, na wao wakasema na sisi tuko tayari kwenda kuzalisha hiyo pamba. Kwa hiyo msukumo kubwa sasa ni maonekano wa serikali yetu awamu ya 5 inataka nini, na sisi tulioko madarakani lazima tuiunge mkono, na ndo kazi ambayo tunaifanya. Na imani juzi umeshuhudia mwenyewe uzinduzi wa kiwanda, virehani vinafanya kazi vizuri, mzani unafanya kazi vizuri, pamba hii ya wananchi tumeinunua kwa bei nzuri, na tunavyoongea leo tayari imeshapata mnunuzi na inaondoka pia kwa bei nzuri ambayo pia inarudisha faida na kulipa deni la benki vizuri.
Vema kabisa. Na nimeambiwa kwamba pamba hii mtaiuza kwa fedha za kigeni
Ya, tumeshauza kwa fedha za kigeni kwa dola 1.301 kwa kila kilo moja. Ya.
dola 1.301 kwa kila kilo.
Zero point. Ya.
Kwa hiyo KAKU sasa hivi ina akaunti ya fedha za kigeni.
Ya, tumeshafanya utaratibu huo na tumeshafungua akaunti ya dola, na malipo ya pamba hii yanalipwa kupitia akaunti ya dola.
Mtazamaji wa TBC1, unaweza ukaona maelezo hapa ambayo anatoa Comrade Emmanuel Charahani. Anasema pamba imechambuliwa tayari, iko kwenye ghala, lakini mteja amekwisha patikana na analipa kwa dola. Hii ndio ulikuwa mfumo wa vyama vya ushirika kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni mpaka miaka ya 70. Lakini walipoingia wadudu ambao wanabungua vyama vya ushirika, kwa hakika wametuletea hasara kubwa sana. Lakini chini ya serikali ya awamu ya 5 ushirika unaota tena vizuri na kustawi vizuri kabisa. Na kwa hakika nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Simba Ushirika Mzalendo nambari 3 Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Mtazamaji, leo hii TBC unaona inakuletea mafanikio haya ni kwa sababu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anamwakilisha Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Majaliwa amekuwa halali, hafanyi lolote isipokuwa ameweka kilimo mbele na ushirika mbele, na matunda ndio haya. Na nataka nikwambie kitu kimoja ni kwamba kuna bilioni 18 kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kwa ajili ya kufufua jineri hizi kwa mwaka wa fedha 2020 21, 21 22, hatujui ni mabilioni mangapi yataweza kuingia hapa. Kwa hakika uzalendo unazidi kutamalaki Tanzania katika sekta zote. Mwenyekiti, tuendelee na mahojiano yetu. Wakati wa sherehe ya ufunguzi wa kiwanda hiki nilisikia ukimweleza Mheshimiwa Waziri kwamba mmegundua kwamba mtambo wa kufunga marobota si mzuri sana, lakini pia virehani vilivyoko ni vichache, mnataka kuongeza zaidi. Hebu wadokeze watazamaji wa Tanzania waweze kujua ni kwa namna gani mna picha kubwa sana juu ya sekta ya ushirika na hasa swala la utekelezaji wa sera ya serikali ya Tanzania ya viwanda.
Kwanza ili ujue kwamba na sisi tulipoliona lile kwamba tunapokuwa tuna majini na mashine ina jini kwa shift moja tunatoka na robota 48 kwa sababu virehani viko 16, lakini tuna uwezo wa kuongeza virehani 8 eneo sehemu hiyo ipo, tukawa na virehani zaidi ya 24. Uwezo wa kupata kwa shift moja robota zaidi ya 60 ni mkubwa. Ina maana ile inapunguza zile gharama za uendeshaji. Kwa hiyo mzigo wa hata kama ni mzigo ulitakiwa muujini kwa mwezi mmoja, kwa sababu ya virehani viko 16, vikiwa 24 mnajini kwa wiki mbili, tayari pale kuna gharama imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo lengo letu ni kupunguza gharama za uendeshaji, gharama za uzalishaji, ili ziweze kubana zaidi, na zile fedha ambazo zingetumia kuendesha miezi yote miwili inaweza ikafanya shughuli zingine za wananchi. Lakini pia ili ujue kwamba serikali pia ni sikivu. Ukiangalia tu hata Mheshimiwa Rais kwenye eneo la kilimo ameweka manaibu waziri wangapi?
Wawili, akiwemo na waziri wetu Mheshimiwa Japhet Hasunga na timu yake ya manaibu waziri wawili, wote wale wanasimamia kilimo. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona hiyo, kwa maelekezo pia ya wanachama wetu kwamba lazima tuongeze vyerehani. Kwa hiyo tumemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumemwomba Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia tunamuomba Mheshimiwa Hasunga na timu yake pamoja na Katibu Mkuu watusaidie hili kwa kuongea na taasisi za fedha, tuongeze vile vyerehani viongezeke, lakini pia tujenge na wilimili, kwa sababu leo tumeuza mbegu kwa shilingi 500 kwa bei nzuri. Bei elekezi ilikuwa 400 kama 90, lakini tumepata mnunuzi wa 550 kwa kila kilo moja ya mbegu. Lakini kwenye mbegu mle kuna mafuta, ina maana mafuta yale yameenda bure. Lakini tulitakiwa sasa tuuze mafuta, tuuze mashudu yale ambao ni makapi yale yanayotoka. Sasa tukiuza mafuta tu tayari tunapata fedha, lakini pia tukiuza mashudu na kwenye tungepata fedha. Lakini leo hii tumepeleka kale kamefungwa kale kambegu na mafuta yake kwa shilingi 550, lakini tayari tungeuza tungepata mafuta mle, tayari zile ingeendelea kuwa umiliki wa mkulima mpaka mafuta ambayo yangetoka kwenye mbegu. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali kwamba, na tunajua serikali yetu ni sikivu, watatupitishia huo mkopo, tutapata oil mill yetu, na tungeomba ije mapema, ujenzi tuanze mapema. Eneo tulionalo hapa sisi ni zaidi ya heka 27 la kutosha kabisa kuweka kiwanda cha oil mill. Na bahati nzuri msingi na floor ya oil mill ilishajengwa, ipo. Kwa hiyo ni kama tayari tumeshapunguza gharama. Kwa hiyo tunaomba hili Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yake na waziri wetu waweze kutusaidia hili tuweze kupata virehani vinane, tuongeze hapo kupunguza gharama, tupate oil mill, tuendelee kumiliki mnyororo mpaka wa mafuta uwe chini ya wakulima wetu.
Safi kabisa. Wakati wa ufunguzi wa kiwanda hiki, lakini pia rekodi zinaonyesha kwamba kwa hakika chama kikuu cha ushirika cha Kahama sasa ni kama vile ni mwalimu wa ushirika hapa Tanzania. Na hata mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Hajati Zainabu Telack alisema kabisa kwamba vyama vingine vije vijifunze hapa kwa manufaa ya Tanzania hii, manufaa ya watazamaji na wanaushirika. Hebu wape siri kama tano ambazo zimefanya KAKU leo iwe chama cha ushirika namba 1 Tanzania, lakini kiweze kupaa kama ndege inavyopaa angani.
Siri mimi kwanza nimpongeze pia na mkuu wangu wa mkoa wa Shinyanga kwa sababu amekuwa ni mtu wa karibu sana na kuhakikisha ushirika katika mkoa wake wa Shinyanga unasonga mbele. Anapambania ushirika, hapambanii KAKU peke yake, anapambania vyama vikuu vyote vilivyoko Shinyanga kuhakikisha vinakaa kwenye mstari, vinawahudumia wakulima wake, na ndo malengo na matakwa ya wakulima wetu pia na ndo malengo ya serikali. Cha kwanza mimi ni kujitoa. Kujitoa ni jambo la muhimu sana kwa sisi viongozi, kwa sababu siri kubwa sisi tuko karibu na wananchi. Leo hii mimi Kahama nina wanachama, wakulima wanachama zaidi ya 18,000 ambao ni wengi sana. Ndio wananchi ambao kwa hiyo wako karibu, sisi tuko karibu na wananchi. Sasa tukiharibu, serikali inasema vibaya kwa sababu sisi ndio tuko karibu na kundi kubwa. Kwa hiyo na vyama vingine mimi ninawaombe na nashukuru vyama vilivyo vingi, mfano kama kwenye tumbaku, vyama vingi vinafanya kazi vizuri kwa sababu na tunaendelea kuzungumza, sisi tunazungumza, tuna umoja wetu ambao unaitwa Joint Enterprise ya wakulima wa tumbaku ambao sisi tunazungumza kama sisi na mwenyekiti wao ni mimi. Kwa hiyo tunazungumza nini tufanye kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha serikali yetu inafanya kazi vizuri. Nini tufanye kuhakikisha vyama vyetu waendelee kufurahia ushirika. Wananchi walikuwa bado hawaamini amini vizuri ushirika. Hata Wakahama nao walikuwa bado wanajiuliza, hata Wapamba hawakuamini. Na imani hata kwenye ufunguzi uliona baadhi ya wakulima walisema jamani, hatukuamini mpaka waone. Kwa hiyo hata wenzangu mikoa mingine na union zingine wasubutu kufanya maamuzi. Ni maamuzi tu. Maamuzi kuna mazuri, wakati mwingine unaweza ukaamua ukaenda kuharibu, ndio sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ni maamuzi tu, hata vyama vikuu vingine viamue, lakini pia viingie kwenye mazao mchanganyiko. Wame tu kusimamia zao moja. Kama ni tumbaku uwe na tumbaku tu, wakati huko huko wakulima wako wana uwezo wa kulima pamba, wana uwezo wa kulima dengu, wana uwezo wa kulima choroko. Tuingize kwenye kubadilisha masharti tulionayo sasa, yamepitwa na wakati ya kusimamia zao moja. Twende kwenye kuingiza masharti sasa ya kimazao mchanganyiko, ili kukusanya sasa mazao yote tuyaingize kwenye ushirika. Ndo lengo la serikali, ndo lengo la rais wetu.
Twende eneo jingine ambayo ni muhimu pia. Katika mwaka wa fedha wa 2020-2021 chama kikuu cha ushirika cha Kahama kiliweza kuaminiwa na serikali kwa kuweza kupewa kandarasi ya kuagiza viwadudu na pembejeo kwa ajili ya zao la pamba pamoja na tumbaku nchi nzima. Na gharama za awali kabla ya KAKU haijachukua hii kazi zilikuwa shilingi bilioni 36, lakini baada ya KAKU kuweza kuchukua jukumu hili, nyie mliweza kutumia bilioni 8 tu Kuagiza viwadudu na pembejeo za nchi nzima. Nini siri ya kuweza kushusha gharama kutoka bilioni 36 mpaka bilioni 8 na hivyo kuokoa zaidi ya bilioni 28?
Mimi nina uzoefu na kazi hii ya pembejeo kwa sababu ninatoka mwaka 2014 nilipoingia tu madarakani tulianza kuagiza pembejeo za tumbaku sisi wenyewe kama ushirika. Sasa kinachofanyika kwetu, nikasema mimi ni kopi tu nipeleke na kwenye pamba. Ninapoletewa mahitaji ya wakulima wa tumbaku kwangu hapa, niwaagizie mbolea, niwaagizie madawa. Cha kwanza ni kujiridhisha kwamba hiki kilichoagizwa ndo anachokitaka mkulima. Kwa hiyo ninachokifanya ni kujua kwamba bodi za vyama vya msingi wafanye kazi yao, wahakikishe kwamba wakulima alionao kwenye eneo lake wana uwezo wa kuzalisha haya ambao wanataka. Kwa hiyo kinachofanya mimi nijiridhishe kwa wakulima kwanza, nikawaomba wajumbe wangu wa vyama vya msingi, wa vyama vikuu vyote vinavyozalisha zao la pamba, nikawaita, tulikutana Shinyanga, nikawaomba jamani, nendeni mkajiridhishe mahitaji haya ni sahihi. Nendeni, cha kwanza nyinyi ndio mna wajumbe mna vyama vya msingi kule, na vyama vya msingi vina wajumbe wa bodi ambao kwa sheria ya ushirika wasiopungua 6 na wasizidi 9. Wale wajumbe wana watu wao kule vijijini, wakulima kule wanawajua kama mwenyekiti wa kitongoji kwamba eneo langu la kitongoji na wakulima 20, nina wananchi 20. Kwa hiyo na huyu mjumbe wa bodi anajua na wakulima 20. Mkulima huyu Emmanuel Peter Cherehani amekisia kulima heka 5 za pamba. Kwa hiyo anataka apate chupa 4 za dawa. Je, ni kweli eneo lake anazalisha heka 5? Historia yake kule nyuma inamueleza nini? Alishawahi kulima heka 5? Alishawahi kulima heka 6? Kwa hiyo ndio tulichokifanya, tukagawana kwanza mahitaji upya, kila union alete na kila chama cha msingi kilete. Na nikawaomba iwapo kila madawa yatabaki hamtalipwa ushuru, utakatwa kulipia yale madawa. Kwa hiyo kila mmoja akaenda kutengeneza mahitaji yake upya. Kwa hiyo mahitaji yalipokuja kupitia vyama vyetu vya ushirika kwa kushirikiana na bodi ya pamba, ndugu yetu Ntunga, tukakaa kuyapitia upya, ambayo yalituletea kwa thamani ya bilioni 16. Ndio tulivyotengeneza hivyo. Lakini bado hali ya hewa pia nayo ikaingia hapa katikati, mvua kubwa ile ikanyesha, tukasema kwamba kwa mvua hii ndio uhitaji halisi, kwa sababu lazima sasa kuna maeneo yameathirika. Tukaomba tena awamu ya tatu, mahitaji mengine yalipoletwa ndio yakatuletea mpaka kama bilioni 14. Kwa hiyo sisi tukaagiza dawa kama za bilioni 8 ambazo tuliomba kukopa Benki ya Kilimo, tuangalie tutapeleza kiasi gani. Bahati nzuri tumeleta mzigo wa thamani ya bilioni 8 na bado pia haujagawanywa kwa 100%. Kuna baadhi ya dawa zilibaki kulingana na changamoto pia ya hali ya hewa. Lakini kikubwa zaidi ni kujua uhitaji halisi wa mkulima. Hii inasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji. Ni kujua kabisa uhitaji karibu zaidi wa eneo husika na ardhi zetu ni inahitaji dawa hizo. Kwa hiyo na wajumbe wa bodi wa vyama vyote ndio kazi tuliyopewa na wajumbe na wanachama wetu. Tumechaguliwa tuwasimamie, tujue uhitaji wao, lakini pia tusikubali kila wanachokitaka. Wakati mwingine tuwashauri ili waweze kurudi kwenye uhalisia na kupunguza yale madeni ambayo yasiyokuwa ya lazima.
Mtazamaji wa TBC, unaendelea kufuatilia kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa katika halmashauri ya mji wa Kahama katika mkoa wa Shinyanga, na leo tunafanya mahojiano na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama KAKU, Comrade Emmanuel Cherehani. Mambo mawili hapa ambayo umeyasikia kutoka kwa mwenyekiti ambayo yanathibitisha uzalendo usiotia shaka wa Bwana Cherehani. Moja, yeye ni kiongozi wa kuchaguliwa, si mtendaji. Ni watendaji ndio ambao wanaleta taarifa za kitaalamu, lakini alichofanya alipoletewa ile gharama ya ununuzi wa vifaa bilioni 36, akawaita akawauliza, mna uhakika na hii? Nataka kujiridhisha. Pale pale watu wakaanza kurudi hatua mbili nyuma. Maana yake ni kwamba kama we ni mzalendo, kama ni kiongozi mzuri, lazima utafanya kile kinachotakiwa uweze kujiridhisha kwanza. Hapo tayari fedha zilikuwa zimekwisha pigwa bila ya shaka, lakini uzalendo mahiri kabisa wa Bwana Cherehani aliposimamia akatoka bili ya 36 bilioni mpaka bilioni 8. Angalia mtazamaji, hiyo ingekuwa ni hasara ya ushirika, lakini kutokana na uzalendo madhubuti kabisa wa kiongozi huyu na uongozi mzima wa KAKU, kwa hakika fedha zimeweza kuokolewa. Lakini pili, akaenda mbele zaidi, si kwamba kawapa watu hiyo kazi, ikabidi chama chenyewe kishughulike tena kikamilifu kabisa kwamba kuona kwamba hizi dawa zinafika kwa wakati, lakini pia zinanunuliwa kwa bei ambayo inakubalika. Hayo ndiyo manufaa ya uzalendo, ambao kwa kifupi ni kwa ajili, uzalendo ni kujitoa kwa ajili ya nchi yako, kujitoa kwa ajili ya jamii yako, kujitoa kwa ajili ya familia yako, kujitoa kwa ajili ya wale ambao wanakutazama wewe kama kiongozi. Mtazamaji, endelea kufuatia mahojiano haya na kwa hakika naamini kabisa unakwenda kujifunza kitu kikubwa juu ya ufufuaji wa sekta ya ushirika unaofanywa na serikali ambayo inaongozwa na mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli chini ya usimamizi wa Simba wa Ushirika Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mwenyekiti, kuna kipengele kingine ambacho ningependa uweze kuwafahamisha watazamaji wetu. Ninyi katika KAKU mmefikia mahala kama masoko yanayumba, mna uwezo wa kusafiri kwenda nchi za nje kwenda kutafuta masoko kwa ajili ya wakulima wenu. Katika zao la tumbaku kuna kitu kinaitwa makinikia, kwamba makampuni ya kununua tumbaku yanasema sisi tunahitaji kilo milioni 4, mkizalisha milioni 6, zile mbili wanaambia kwamba mkazitupe mnakoweza kuzitupa, ndio yanaitwa makinikia. Inakuwa ni hasara kwa mkulima. Lakini ninyi hamkukubali, mkasema tunavuka mipaka Tanzania kwenda kutafuta soko sehemu nyingine. Nataka ueleze watazamaji mambo mawili. Kwanza, uthubutu huu ulitoka wapi? Lakini pili, nini msukumo wa kusema kwamba tunaweza tukatoka Tanzania na kwenda maeneo mengine katika dunia? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaogopa tu hata kupanda ndege.
Kwanza niseme kwamba sio usubutu tu, ni kazi zetu ambazo tunazo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Tuna changamoto pia ya uzalishaji kwenye zao la tumbaku, hii tunayo, na tuna changamoto ya masoko kwenye zao la tumbaku. Wakulima wetu wanahitaji kuzalisha kwa wingi ili waweze kupata faida. Ukimwambia lima heka 5, kwa sababu ardhi anayo na nguvu anazo, ndio maana unafika mahala mkulima mwenyewe anaamua kulima zaidi ya heka 5. Na mwaka 2017, 2019, 20, 18, 19 tumekumbana na changamoto sana ya hiyo swala, kwa sababu tulibakiwa zaidi ya kilo milioni 12,500,000 za tumbaku ambazo zilikoswa mnunuzi. Bahati nzuri, sheria ya kusafirisha tumbaku mbichi kwa upande wa bodi ya tumbaku huwa hairuhusu mpaka process. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo walipopelekewa hoja hii, waliamua kuibadilisha ile sheria ili turuhusiwe kusafirisha green tobacco. Kwa kilichofanya, tulipata wanunuzi ambao ni Watanzania wenzetu na waliomba kusajiliwa na kampuni zikasajiliwa na kaomba kibali bodi ya tumbaku wakapewa, wakazinunua zile tumbaku, ingawaje si kwa bei ile ambayo ilikuwa sokoni, lakini ni kwa bei ambayo wakulima kidogo iliwarudishia gharama zao, ambazo tumbaku zile zilinunuliwa na wenzetu na zikauzwa. Kwa hiyo ziliuzwa zote milioni 12,500,000 na zikaweza mpaka zile reject. Kama unakumbuka reject huwa zinatupwa, lakini zilinunua pia na kwa zaidi ya shilingi 500 ambazo mkulima aliweza kurudisha zile gharama zake, ingawa sio kwa vile, kwa sababu gharama za uzalishaji wa zao la tumbaku kwa taarifa ya wataalamu taasisi ya utafiti Tanzania Torita, kwa kilo moja ya tumbaku ni $1.47. Hiyo ndo gharama za uzalishaji kila kitu, lakini tuliuza chini ya $1. Kwa hiyo ni kwa kweli tuliuza kwa bei sio nzuri, ni kwa bei ya chini, na ndo ombi letu kubwa sana serikalini, tujenge kiwanda chetu cha kuprocess tumbaku kama wana ushirika, ili tumbaku inayobaki nje ya mkataba tuingize kuiprocess kama tunavyofanya pamba leo. Pamba hii tuni process, tumeuza, kwa nini tusifanye angalau process ya kiwanda cha tumbaku kwa tumbaku zinazobaki? Unapoiprocess ina maana tayari unasubiri mnunuzi, na hiyo tuiingize kwenye stakabadhi ya mazao ghalani, tuiprocess, tuihifadhi vizuri, haiwezi kuharibika. Serikali stakabadhi ya mazao ghalani ifanye kazi yake, wakulima walipe fedha zao kwa faida kubwa. Na imani tukifikia hatua hiyo ndio tutazidi kuingia kuhakikisha mkulima jasho lake sasa linaendelea kurudishwa na kulipwa kabisa kwamba halipotei. Ya mkataba inunuliwe kwa bei ambayo ni elekezi, ambayo iko nje ya bei ya gharama za uzalishaji, inayobaki pia sisi kama wakulima tuiweze kuiprocess, tuiuze na rudishe faida zetu na tulipe fedha za benki vizuri.
Asante sana mwenyekiti. Twende katika swali jingine. Kama ambavyo umeongea hapa, vyama vikuu vingi vya ushirika vinajikita katika zao moja, ama tumbaku ama pamba na kitu kama hicho. Lakini wewe unashauri kwamba sasa kuna haja ya vyama hivi kufungua milango zaidi ili kuweza kuwa na vyanzo vikubwa zaidi vya kiuchumi na kuweza kusonga mbele. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevidodosa katika ofisi yako, mnasema kwamba mnataka muingie kwenye mazao mchanganyiko, kwa maana ya mpunga, kwa maana ya dengu, kwa maana ya choroko. Nini kwanza, mpango huu ukoje? Lakini pili, unadhani kwa kuingia katika mazao hayo chama hiki kitafaidikaje kiuchumi?
Ndio maana mimi nasema tuingie kwenye mazao mchanganyiko. Tuna benki yetu ya TADB. Hii benki chini ya timu yao ile ya mkurugenzi Bwana Justin Jafet Sai, yule kijana ukimwona hana hata mwili, ni bwana mdogo ambaye anafanya kazi usiku na mchana na timu yake.
Wale watu tukiingia kwenye mazao mchanganyiko halafu tuione benki hii itatuwezesha fedha za kununua sisi mpunga, tutanunua sisi ndengu, tutanunua sisi choroko na kuhifadhi kwenye maghala yetu, ambao sasa sisi wanunuzi watakuwa wanakuja kupitia TMX, tutauza kupitia mtandao na haya mazao yote yatanunuliwa kwa faida kubwa. Mkulima hatalanguliwa tena mahindi, hatalanguliwa tena karanga zake, hatalanguliwa tena mpunga wake, kwa sababu fedha zipo TADB. Na hawa jamaa ukiona unafanya kazi vizuri wako tayari kukupa fedha vizuri. Ili mradi sisi swala la kwanza ni usimamizi, uaminifu, uadilifu, na tuhakikishe tufanye kazi usiku na mchana kwa kujitoa. Ushirika ni kujitoa. Sisi wajumbe hatulipi mshahara, tunajitoa tu inapowezekana, chochote kile kama posho ndo tunawezeshwa. Lakini kikubwa zaidi ni kufanyaje? Ni kujitoa. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi niombe kwamba kwanza sisi kama KAKU tulitakiwa tuingie mwaka jana, lakini hatukuingia kwa sababu hatukujua wale wakulima wanaolima mahindi ni akina nani. Kwa hiyo tunachofanya kwa sasa ni kuwasajili wale wakulima. Wakulima wa mpunga ni akina nani? Ni yuko wapi? Analima heka ngapi? Ili mnapojua anacholima ni rahisi sana sasa mnapojipanga kutafuta soko lake, kwa sababu uhitaji wake utakuwa umeujua, makisio yake umeyafahamu, anataka nini. Ndio tunachokifanya, tujue wakulima wa karanga wako wapi, tujue wakulima wa ndengu ni akina nani, wanalima heka ngapi, wako maeneo gani. Hata mnapoingia sasa kutafuta fedha zao, kukutana na taasisi za fedha, mnajua uhitaji halisi ni kiasi fulani. Ndio tunachokifanya kwa mwaka ambao tunaingia 2021.
Taarifa ambazo nimezipata hapa pia ni kwamba mnakwenda sasa kuunda kampuni ya biashara ambayo itakuwa iko chini ya chama kikuu cha ushirika cha Kahama, tofauti na hapo zamani ambapo chama chenyewe ndiko kinafanya biashara. Lakini taarifa ya kitaalamu ambayo imekuja nasema kwamba vyama vikuu vya ushirika viunde kampuni tanzu ya biashara. Hilo swala mmelipokeaje, na kwa uelewa wako unadhani linakwenda kuboresha kwa kiwango gani utendaji kazi wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama?
Hilo swala kwanza mimi nimelipokea kwa furaha, na nilitamani sana hii kitu iwepo, na imepoletwa mimi nishaanza na kuanza kwangu, na niko kwenye taratibu za mwisho za kupata shareholder, na tumeshapata maelekezo 99% mmiliki wake ni wakulima ya kampuni, 1% ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo ni serikali ndio inayomiliki. Kwa hiyo kwanza mimi kwangu ni faraja, kwa sababu tayari sasa kampuni ile itaajiri wataalamu wazuri waliobobea. Sisi ni wakulima na elimu yetu iko chini, ni ndogo. Kwa hiyo mle tutaajiri wataalamu waliobobea, na kwa ushauri wa wataalamu sisi tutakuwa sehemu ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni ile, lakini kutakuwa na wataalamu. Na mimi kwangu hiki nitakachokifanya, kwanza ofisi yao itakuwa nje ya hapa, ili ufanisi uwe mzuri zaidi. Kutakuwa na ofisi yao, kutakuwa na taratibu zao wanazifanya, kutakuwa na watendaji wao na maelekezo mengine imani tutakuwa tunaendelea kupata kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na Wizara ya Kilimo. Lakini sasa tunaenda kuwa wafanyabiashara wakulima, wafanyabiashara wakubwa sana kwenye nchi hii, na kuhakikisha sasa mazao yetu na wanunuzi wengine wa kimataifa zaidi tutakuwa tunawapata kupitia wataalamu wetu ambao wataajiriwa kwenye zile kampuni. Mimi kwangu nimepokea kama ni furaha na ndo ukombozi sasa unakuja wakulima. Nia tu na lengo letu, kwa sababu jambo linaweza likawa jema, lakini wanaowekwa ni akina nani? Kitu mwingine, hata watendaji ambao wanaajiriwa pia nao wana changamoto zao. Si kwamba mtu amesoma ndio mwadilifu au ndio mwaminifu, lakini kwa sababu sisi ndio bodi, lazima tutawasimamia, lazima tutawaelekeza nini kifanyike. Lakini kubwa zaidi tunahitaji watu waadilifu pia na uaminifu tu uendelee kuwepo, kwa sababu kiongozi unaweza ukawa pia na mtendaji ambaye ni msomi, ni mzuri sana, lakini swala la uaminifu likawa chini, na wanachama wetu lazima mwisho wa siku watakuwa wanahitaji kujua zile taarifa. Kwa hiyo tuombe kwamba hata hawa wataalamu ambao wataajiriwa kwenye kampuni zetu, tuna uhakika kabisa kwamba tutaendelea kupata semina, na wao lazima waendelee kupata semina za ushirika, kwa sababu pamoja na kwamba ni kampuni, lakini wanafanya kazi kwenye vyama vya ushirika, ni kampuni ya washirika. Kwa hiyo lazima pia na elimu ya ushirika waijue, kwa sababu wanaowaongoza na kuwasimamia na kibiashara zaidi ni wana ushirika.
Vema sana. Mwaka 2015 na 2020 serikali ya awamu ya tano iliingia madarakani. Kwa maoni yako kabisa, unadhani kuna mchango gani mkubwa ambao umetolewa na serikali hii katika kuiamsha sekta ya ushirika ambayo ilikuwa ni mfu au ilikuwa ni mahututi?
Hali halisi, mtangazaji, inaonekana tu, ilianza kuonekana, nikurudie tena, kwanza kurudisha mali zilizokuwa zimetawanyika. Yale ni maamuzi magumu sana, Niseme ni maamuzi ambayo sijui mimi, yani nayafikiriaga siku zote, lakini mwisho wa siku nashindwa kuyapata kule mwisho. Ilikuwa ni maamuzi gani? Mali zilikuwa chini ya mikononi mwa watu, hazijulikani ziko wapi, lakini mpaka leo mali zile ziko chini ya wanaushirika. Nenda Shireku utakuta majengo yote, maviwanja yote, magodauni yote sasa ni mali ya Shireku. Nenda Nyanza, magari yote, magala yote, mpaka sheli, nilikuwa nashika mpaka zile sheli, leo ni mali ya wananyanza. Nenda KNCU, Kagera Cooperative Union, nenda kakutana na mali zote zile. Zunguka nchi nzima kwa washirika, mali zote zimesharudishwa. Yale tu kwanza kuingia tu ile 15 na kufanya haya tayari ni tiketi kwamba ushirika umerudi. Na tukasema na sisi tukasema sasa hapa ndo pa kutokea. Hapa ndo kwa kuhakikisha wananchi wetu sasa kwa awamu hizi wanafaidika na ushirika. Na sisi tunavyofanya hivi tuhakikishe tusimamie. Rais anapoona mabadiliko yanaonekana, ajue hata maamuzi magumu aliyoyafanya kurudisha ushirika, na yeye moyo wake tumfurahishe. Tumfurahishe waziri mkuu kwa sababu alikuwa halali, anatembea usiku na mchana. Ila ombi tu ambalo bado ninawaomba mimi upande wa wizara, leo hii Kahama tunanunua pamba kweli, na tumenunua mpaka Kishapu, tumenunua mpaka Geita, tumenunua mpaka Nyang'hwale, tumenunua mpaka Mbogwe, lakini Chato nao wamenunua. Tunaomba sasa Shireku msimu unaokuja jineri zile zifufuliwe, anunue pamba. Tunamwomba Nyanza jineri zile zifufuliwe, nao wanunue pamba. Tunaomba Simiyu, eneo lile ndo kitovu za uzalishaji wa pamba nchi hii, zile jineri zilizoko maeneo ya Simiyu zifanye kazi. Zikifanya kazi zile jineri, tukajikusanya washirika kwa nguvu hizi sasa ya jineri zile, kwa sababu zimetawanyika maeneo yote, serikali ikawekeza nguvu, ituamini kama ilivyotuamini sisi. Unajua kutuamini hata sisi ifanye maamuzi magumu. Ifanye maamuzi magumu hivyo hivyo Shireku, ifanye maamuzi magumu hivyo hivyo Nyanza, ifanye maamuzi magumu hivyo hivyo Simiyu, Simiku, ile union yetu mpya ile. Maeneo yale yanunue pamba, huduma zitasogezwa karibu sana kwa wananchi. Leo hii Kaku hataenda Kishapu, ina maana Kishapu atanunua Shireku. Leo hii Kaku hataenda Nyang'hwale, Nyang'hwale yuko Geita, atanunua zile pamba kwa sababu kuna Kasamwa ile jina liko vizuri pia. Jina zile zikifufuliwa zote tayari ushindani wa bei utatawanyika nchi nzima. Sasa leo hii mimi naomba Oilimili, Shireku ataomba Oilimili, Nyanza ataona watachenga Oilimili, Simiyu atajenga Oilimili, Geita. Kwa hiyo maeneo haya yote yatakuwa na Oilimili, wananchi pia watasogezewa huduma za huduma za kibiashara. Lakini pia watapata bei nzuri ya ushindani, na wanunuzi wetu hawa sasa ambao wanatawanyika nchi nzima watakumbana na ushindani mkubwa sana kwa wananchi wetu, kwa wanunuzi wetu ambao ni Ginners. Na sisi nakwambia kwamba hakuna kiongozi wa union kwa sasa hivi atakayerudi kutawanya mali za ushirika, hayupo. Kwa hiyo serikali tuamini, sisi tuko kazini, na bahati nzuri sasa tuna vikao vyetu, tunakutana kila mara, tunapeana msasa, tuna na wao wanatazamia. Unajua kutazamia sio darasani tu, wanatazamia mwenzetu kafanya nini. Sasa na wao wanahitaji wafanye hilo zoezi. Kwa hiyo mimi niombe serikali Shireku iwaamini, iwape. Tunajua pia tuna changamoto ya madeni yapo, hata mimi kwangu pia yapo, lakini madeni yale ukikutana tukakaa na benki, na wakopeshaji, tukakaa na benki ya kilimo, tukakaa na serikali, tutaendelea namna rafiki ya kuyatengeneza kurejeshwa kwa madeni hii kuliko kuacha kutofanya kazi, na maana hata deni halilipiki, kwa sababu ukiangalia asset za wenzetu ni kubwa sana, hasiendani hata na madeni ambayo wanayo. Asset ni kubwa, madeni yana bei ndogo, yanadaiwa ni kidogo. Kwa hiyo ni vizuri sasa serikali iangalie kwa jicho la pili maeneo yale yaweze msimu unaokuja ingie field kununua pamba.
Asante sana. Jambo jingine ambalo kwa manufaa ya watazamaji tulizungumze hapa ni kwamba chama kikuu cha ushirika cha Kahama kimeweza kununua pamba msimu wa 2020-21, na hii ni kutokana na mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Nataka sasa hapa uambie watazamaji kuna faida gani ambazo wewe umezipata kwa kupata huo mkopo na kununua pamba, lakini vile vile kwa kuingia katika ununuzi wa pamba kwa sekta ya ushirika imenufaikaje na KAKU kununua pamba moja kwa moja kutoka kwa mkulima?
Kwanza faida niongelee kwenye jamii. Faida kwenye jamii inayozunguka eneo la Kahama, wilaya ya Kahama hii na eneo hili la Mhongolo ni ajira kwa wananchi wake. Tuna hapa kwetu sasa hivi ajira ukiangalia zimeongezeka. Tuna wanunuzi, tuna matransporter ambao wanasafirisha zile pamba, na imani umeona magari hapa.
Hao tayari wamepata ajira, magari yanafanya kazi. Kuna wapakiaji wanaopakia zile pamba kwenye vyama vya msingi, tayari ile ni ajira imeongeza. Lakini ukiangalia kuna mafundi hapa tumeajiri zaidi ya mafundi wako 20 wanaofanya kazi kwenye shift hapa, ni ajira imeongezeka. Lakini kuna akina mama ntilie wana mkahawa wao, umeona pale, nimeshawatengenezea pale, umeona tayari pale unakuta ukitaka viazi vipo, ukitaka mihogo ipo, ukitaka mandazi yapo, ukitaka chapati ipo. Watu wana tayari wameshaongeza ajira, wale akina mama wananunua. Lakini pia ajira imeongezeka pia na kwenye eneo zima kwa ujumla, mlolongo wa cheni ya kuigawanya ile fedha ni kubwa na mapato ya serikali yanazidi kuongezeka, kwa sababu mwisho wa siku kodi inalipika vizuri. Lakini kingine, leo hii sisi tunafanya kazi hapa, lakini pia tunapata faida ambayo inatokana na mkopo wa Benki ya Kilimo. Lakini wenzetu pia riba yao ni ndogo, ambao si kama riba zingine. Mimi nakopa sehemu nyingi, wakulima wangu wa tumbaku wanakopa kwenye benki za CRDB, NMB, hizi benki zingine, lakini tunakopa kwa dola, asilimia yake inaenda mpaka 7, lakini asilimia ya wenzetu ni asilimia 9. Kwa hiyo ina maana asilimia iko chini, ambayo ingawa naendelea kuwaomba wenzetu TADB waendelee kutushushia, kwa sababu ndo tunafufuka, ndo tumeanza kufanya kazi kwenye mazao. Wa msimu unaokuja waendelee kutushushia riba na waendelee kutuamini. Faida inayopatikana inagawanyika kwenye maeneo, hata benki wenyewe najua kwenye mikopo wamepata faida kwa sababu interest inaenda kwao, na kuna watu wamewaajiri na wengine wako hapa kwetu ambao wanatusimamia. Mimi nishukuru kwa kweli benki, toka nianze kununua Benki ya Kilimo imenipa mtu hapa, imenipa mtaalamu, tunashauriana wataalamu wangu, tunashauriana kwenye bodi, wanatushauri vizuri, ndio maana unaona tunaenda vizuri na wanunuzi wanapatikana kwa wakati na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo cheni ya faida ni kubwa ambayo inazungukia maeneo yote.
Ni uthibitisho kwamba bila ya serikali kuingilia kati, lakini bila ya serikali kuanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, kwa hakika yawezekana ndoto ya KAKU kununua pamba ingekuwa ngumu, kwa sababu pangefanyika ile michakato ya kiuchumi na nini, ingeonekana kwamba bado hamko vizuri sana. Lakini kutokana na umadhubuti wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Kikwete ikafanya maamuzi ya kuanzisha TADB, lakini ilipokuja serikali ya awamu ya 5 ikaongeza nguvu zaidi kwenye benki hiyo, na mpaka sasa mmewakopesheni, na leo kiwanda mmefufua, mmeweza kununua pamba. Nini maneno yako kwa serikali? Nini maneno yako kwa uongozi wa TADB?
Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kweli usiku na mchana. Mabadiliko ya kiuchumi sasa kwenye Tanzania hii yameonekana, sio kwenye ushirika tu. Nenda kwenye mahospitalini, nenda kwenye madaraja, nenda kwenye barabara, nenda kwenye meli. Rais anafanya kazi kweli. Kwa hiyo washirika na wanaoshirika wote wanajua rais amefanya nini, na wanajua kabisa na wao wanajua, watajua nini watakifanya kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo awamu ya 5 imefanya kazi ya kubadilisha ushirika kabisa na kuaminika kwa wananchi. Ulikuwa uaminiwi na wakulima, sasa unaaminika. Lakini nishukuru benki ya TADB benki pamoja na bodi yao ya wakurugenzi, kwa sababu bila mkopo kutoka lazima upite kwenye bodi ya wakurugenzi ya TADB, ikasema KAKU wapeni. Ni jambo ambalo la kushukuru. Lakini bado Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na katibu wake Mr. Doto wamefanya kazi yao kwa nafasi yao. Cheni hii ni kubwa sana, lakini haya yote ni maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais wetu, chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini chini ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Japhet Hasunga. Comrade yule mimi namuitaka comrade kwa sababu yule bwana akikamata kitabu kila akianza kusoma dotoso zako, unajua yule bwana ni mchumi na ni mhasibu. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya kwenye vyama anakijua. Ndio maana tunalenga kufanya kazi kwa ufanisi, uandishi wa vitabu uwe kwa ufanisi, na kila kinachofanyika kiwe kwa uwazi kwa serikali yetu. Kwa hiyo naishukuru kabisa kwamba serikali ya awamu ya 5 kwa nafasi yake imebadilisha ushirika. Kwa hiyo ni support ya sisi wanaoshirika kuendelea kujiunga mkono. Mingine mitano ingie, tumalizie na sisi ya, kwa sababu bila awamu ya 5 hatutajenga tena Oilimili. Bila awamu ya 5 Shireku hatutafanya kazi tena, hawatanunua pamba. Kwa hiyo awamu inayokuja ingie awamu ya 5 chini ya rais wetu Magufuli na timu yake ile ya baraza la mawaziri lile linaloongozwa upande sisi wa kilimo Japhet Hasunga na naibu wake Bashe na Mr. Mgumba, iingie madarakani tuweze kumalizia ushirika wa kisasa Tanzania mpya. Kama wenzetu wa Japani walikuja kujifunza ushirika Tanzania, lakini leo benki zilizo nyingi Japani ni za wanaushirika. Mimi matakwa yangu na matamani yangu kwa awamu inayokuja ya 5 tuwe na benki ya ushirika. Mimi natamani kuwa na Kahama Cooperative Bank, ndio ndoto yangu. Ndio maana usione hivi nina mfuko wa pembejeo tunao hapa, tulishauanzisha kwenye vyama vya tumbaku, tuna changizo la shilingi 200 200 kwa kilo. Mwaka jana tumekusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 404 ambazo zile mwisho wa siku tunanunua tena pembejeo kuwarudishia wakulima kwa gharama nafuu badala ya kutumia fedha za benki. Kwa sababu lengo langu baada ya miaka mitatu mbele tusiendelee sana kukopa benki kupitia mazao yetu, basi tuwe na mtaji wetu, tuwe na fedha zetu wenyewe. Kwa hiyo na upande wa wakulima wa pamba nimewaambia mkutano huu unaoingia wa kesho kutwa, mkutano mkuu, nao wawe na tozo yao ya kujichangia kwa ajili ya kuendeleza mfuko wao wa pembejeo upande wa pamba, ili tunapounganisha nguvu sasa kutoka kwenye tumbaku na kwenye pamba, tuwe na fedha zetu ambazo tunaweza tukaanzisha benki yetu ya Kahama Cooperative Benki. Itawahudumia wana Kahama, itawahudumia wana Ushetu, itawahudumia wana Msalala, itawahudumia wana Kahama mji. Hii ndio historia na mabadiliko ambayo anataka Mheshimiwa Rais.
Nataka sasa uhitimishe kipindi, unawaambia nini wanaushirika hususan wa Kahama Cooperative Union, chama ambacho ndio chama kiongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vyama vikuu vya ushirika, mkiwa mmepata nafasi ambayo kwa hakika ni ya kujivunia sana. Lakini pili, neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu.
Kwanza niwaambie wananchi wangu na wakulima wote wa Kahama waende shambani wakalime. Kwa upande wa wakulima wa tumbaku, serikali imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye bei ya tumbaku. Madaraja yote yalikuwa na changamoto kwenye upande wa tumbaku yameondolewa. Ukiingia kwenye, ukichukua ile checklist ya bei, dola zinazo zenye dola bei zenye dola 2 mwaka jana zilikuwa 10, lakini mwaka huu ziko 18. Kwa hiyo zile sifuri zilizokuwa zinawapa shida zimeshaondolewa, na madaraja ya mfumo madaraja mwaka huu ni mapya kabisa, ambao ni madaraja mazuri. Ombi langu tu kwamba waende wakalime, na sisi kama viongozi tunaingia field kuwafundisha mfumo mzuri wa madaraja kwa kushirikiana na bodi ya tumbaku. Ndugu zetu wa bodi ya tumbaku wanafanya kazi nzuri chini ya mkurugenzi wetu Bwana Stanley Mnozia na bodi ya wakurugenzi ya bodi ya tumbaku wametusapoti sana kuhakikisha madaraja haya yanasimama sasa vizuri kwa ajili ya kunufaisha wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima wa tumbaku wakalime, wazalishe tumbaku nzuri, wazalishe kwa tija, lakini wafate taratibu zote za kitaalamu kwa hekta. Kwa hiyo badala ya kuzalisha kilo 300 kwa eka moja, twende mpaka kwenye kilo 750 kwa eka moja. Hii sasa ndio tutafaidika na bei hii ambayo sasa ipo. Lakini bei za pembejeo zimeshuka. Tulikuwa na dola mwaka jana tulikuwa na dola 43. Leo ni dola 37 ya mfuko wa NPK unaoenda shambani. Ni bei ambayo ina tija kwa wakulima chini ya maelekezo ya serikali yetu ya awamu ya 5. Haya yote ni matunda ambayo mkulima anatakia ayapate. Tunatumiaga kani kwenye tumbaku, ilikuwa na dola 20, leo ina dola 17.20, ndio inatakiwa iende kwa mkulima. Kwa hiyo bei inazidi imepungua sana, lakini wakulima wa pamba wajue kwamba sasa tunanunua wenyewe. Wazalishe sasa pamba ya kutosha, iwe nzuri, waivune vizuri, wazalishe vizuri, wazalishe kwa tija. Wenzetu Misri wako kwenye kilo 1000 kwa eka moja, lakini si bado tunaongelea 300 mpaka 400. Kwa hiyo waondoke kwenye 400 wakulima wetu wa pamba, waende na wao kwenye 900 angalau 800 kwa ekari moja. Na Mheshimiwa Rais hilo analisema, Waziri Mkuu analisema, tubadilishe sasa, tuingie kwenye utaalamu. Na wataalamu wetu sisi, mfano wataalamu wangu wa Kikaku wako field, tuna bwana shamba wangu wanaendelea kuwafundisha wakulima. Na mwaka huu na mapendekezo yangu, wakulima wa pamba ni wawekee na mbolea, watumie mbolea kwa sababu serikali imeshapeleka mbegu. Sisi zinasambazwa mbegu za pamba mapema, haijawahi kutokea. Madawa yapo tunawapelekea mapema. Na mwaka huu unapokuambia kiongozi hawajakatwa, piga simu popote pale uambie ni mkulima yupi amekatwa bei kulipia mbegu, kulipia dawa. Chini ya usimamizi mzuri wa serikali ya awamu ya 5, kuna utaratibu umefanyika mzuri wa kufidia zile bei, lakini mkulima asibuguziwe. Na kweli na mwaka huu ni hivyo hivyo, serikali imeshasema. Kwa hiyo unataka serikali, rais wetu awape nini? Kwa sababu hawezi kukuletea hela mfukoni, ni wewe mwenyewe sasa upambane kuzitafuta fedha, kwa sababu gharama nyingi zimeshashushwa. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwaombe wakulima wakalime, dawa zipo, sisi kama viongozi tuendelee kusimamia vizuri. Lakini pia nimshukuru sana kwa dhati sana mkuu wangu wa wilaya ya Kahama, Anamringi Macha, anafanya kazi usiku na mchana, yuko bega kwa bega kabisa na wanaushirika. Na imani hata juzi ulikuwa unaona mwenyewe walivyokuwa anapambana hapa, lakini bado muda mwingi yuko shambani na timu yake. Nisiwezi kuwasingizia wakurugenzi wangu wa halmashauri zote tatu, Ushetu pamoja na halmashauri ya Msalala, halmashauri ya mji wa Kahama. Tunafanya kazi kama timu kwenye wilaya yetu, kwenda field, kwenda vijijini, kwenda mashambani kuhakikisha wakulima wetu wanazalisha kwa tija. Ndio maana unaona hata pamba inayotoka Kahama ni tofauti na maeneo mengine, ni pamba bora sana, ni kwa sababu kuna kazi zinafanyika. Lakini tuko na mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Zainab Telack pamoja na katibu tawala wetu wa mkoa na mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Shinyanga. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Ni muda mwingi wako shambani, Na sisi kama viongozi ni muda mwingi tunawapa taarifa zinazofanyika huku kwenye vyama vyetu, kinafanyika nini, tunawajulisha ni wapi wanahitaji tushauri, wanakuja kutushauri. Kubwa ni kuendelea kuwa na timu ambayo inajengeka kiushirikiano, kiumoja, kuhakikisha tu aliyeko chini aweze kufaidika.
Asante sana Mwenyekiti Emmanuel Cherehani, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama, Kahama Cooperative Union, na hongera kwa kazi kubwa na uzalendo mkubwa ambayo umeonekana katika chama hiki kikuu cha ushirika.
Asante sana. Kahama. Hiyo ni. Asante sana. Asante.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kwa hakika umeweza kushuhudia hapa mahojiano ambayo nimeyafanya na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika katika wilaya ya Kahama, kwa maana ya Kahama Cooperative Union.
Mungu akubariki.
Tunapofika mwishoni mwa kipindi hiki, nataka nikuase juu ya mambo kadhaa ambayo ni mazuri kwa sekta ya ushirika yakifanyika, na kwa hakika kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na kwa uzalendo, naomba niongee na viongozi wangu wakuu na hususan Simba ya ushirika, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye mapinduzi haya katika chama kikuu cha ushirika cha KAKU mkono wake unaonekana. Mheshimiwa Majaliwa, alama uliyoweka katika ushirika inaonekana. Wana ushirika hawana sababu ya kuhadithiwa kile ambacho umekifanya ukimwakilisha Rais John Pombe Magufuli. Mambo mawili ya mwisho ambayo kwa hakika napenda niyaweke wazi hapa ili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuona ni kwa namna gani yanaweza kutekelezwa katika msukumo mzima wa kufufua sekta ya ushirika ni swala la elimu ya umma juu ya ushirika. Miaka ya 60, miaka ya 70, Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi kilikuwa na vipindi katika iliyokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC1, napenda kukisemea Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi kiwezeshwe ili kuweze kusambaza huduma zake Tanzania nzima kama ilivyokuwa katika miaka ya 70. Mtangazaji wako Lugenzi Kabare nikiwa hapa Kahama kwa sasa nasema bye bye.